Kasirisha kabisa, lakini hamna cha kunifanya. Dunia tunayoishi baada ya Mungu kumaliza uumbaji wake na manani yake. Sikia, ulimwengu tunaoishi sasa umemtoa mwanamke kuwa mtu, imemuweka kuwa kitu. Sasa mchungaji, unaongea vitu. Kitabu cha Mithali, msikasirike naposoma mistari mingi, si mliniambia sisomi. 18 mstari ule wa 22. Sikia, wamama wanakapenda sana kaka mstari, lakini bila kukajua. Kama wangekajua wasingekuwa nakasoma. Anasema hivi, mstari wa 22, umeshafika Mithali 18:22. Anasema apatae mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa nani? Hasa tulizane, why anayepata ni mtu, kile kinachopatikana ni kitu. Apatae mke apata kitu. Hivi nyie ni vitu au ni watu? Profesa wangu aliniambia ukiwachanganya watu ndio wanakusikiliza vizuri. Biblia inasema apatae mke apata kitu. Kwa nini kiwe kitu? Na hiyo imeingia, imetoka kwenye theory, imeingia kwenye practical. Jamii ambayo mwanamke anakaa tayari haimuoni kuwa sehemu ya mtu, inamuona sehemu ya watu. Paka mtu anakuwa na, wanamuuliza una ng'ombe ngapi? Anasema na ng'ombe 6, wanawake 5, mbuzi 10 na mbwa ngapi? Na yani zinahesabika kama property. Na mke naye ni sehemu ya nini? Property. Alafu na wanawake wamekubali, hata kipost utasikia chombo cha fundi. Hasa unajiuliza swali, kwenye jamii ambayo imetoa mwanamke kuwa mtu kuwa vitu, unategemea mwanamke ataishije? Stress. Ndio maana kuna wakati mama anakuja kushangaa, walikuwa na ng'ombe 5, ng'ombe wamerudi ndani 4. Mama anauliza ng'ombe mmoja yuko wapi? Anasema yule ameuzwa. Mbona sijashirikishwa? Ndugu, ungekuwa sehemu ya watu ungeshirikishwa kuhusu ng'ombe. Lakini sasa kama na we ni property, na mimi nikauza property mwenzako, na we umebaki, alafu unahoji mbona ng'ombe zingine hazijahoji kwamba mnamuuzaje mwenzetu bila kutupa taarifa? Sijui kama naongea na watu wenye akili hapa. Yaani Mungu awape neema wa mama, kwa sababu munaishi katika jamii ambayo imewatoa kuwa. Ndio maana siku moja mimi nilisema kama ningekuwa na amri, hizi mahali zingefutwa. Watoto wakitaka kuoana wakae hapo, tuulize familia ya baba mna kiasi gani? Iki. Ya mama iki, wape wakaanze maisha. Kile kitendo cha familia moja kutoa iki kingine kina replace, kinatoa mtu kinabadili na ng'ombe. Ikafika mahali watu wanaanza kuona kama huyu nimenunua kitu. Sisi kule kwetu Mbeya kuna mambo ya ajabu sana. Sasa hivi tunashukuru mambo ya dini na neno la Mungu vimetusaidia. Mbeya walikuwa mpaka wale babu zetu anapiga mke na mke haruhusiwi kuzuia fimbo. Anasema unazuia mwenye mali, anapiga mali yake. Yaani mwenye mali anapiga mali yake. Kwa nini mwenye wewe Unazuia mwenye mali anapiga mali yake. Anapaswa amwambie, mme wangu hapo napiga kuna mfupa, piga kwenye steki. Kwa sababu akishika fimbo anapewa adhabu ya kupiga madebe mawili ya pombe kuwalipa wazee kwa utovu wa nidhamu. Mwenye mali anapiga, unazuia. Siku moja tulienda kuhubiri Mtera, waliokoka wamama wa Kimasai wengi sana. Sasa tukashangaa siku ya pili, ya tatu, ya nne wamwezao wakaja na wao wakaokoka. Tukashangaa wale wamama wanashangilia, wanaruka ruka, tukasema wamefurahi tu kwamba waume zao wameokoka. Tukawauliza, mmefurahi waume zenu kuokoka? Wakasema hapana. Tukasema kwa nini? Wakasema sasa tumepona fimbo. Kwa nini? Asema tulikuwa kila tukitaka kuja huku wanatuambia ili mupewe ruhusa viboko. Wamama wanakubali viboko, alafu wanakuja kwenye mkutano. Wanaimba pale, wanaruka ruka, kumbe viboko. Wanasubiri vingine kesho. Alafu wewe hupigwi, huna nini. Siku ya kuja kanisani unaamka asubuhi unasema sijui niendelee. Wakati wenzio walikuwa nakuja kanisani kwa ruhusa ya viboko. Mpaka waume zao walipookoka ndio wakasema. Sasa unajiuliza, why upige mtu kwa sababu ya kwenda kanisani? Ni mali yake. Ni mali ambayo anaweza kuifanya navyo anavyotaka. Hebu niambie mama, unaishi kwenye situation kama hiyo, unakosaje stress? Unaishi na mtu ambaye hajakuweka value, heshima, yani kwamba ni mtu anayepaswa kuheshimiwa, ni partner, anakuweka kuwa sehemu ya mifugo yake. Lugha atakazotumia zitakuwa za kibinadamu. Treatment, jinsi atakavyokutreat, jinsi atakavyokutunza, atakutunza kama mtu. Ni shida. Hujawahi kuona kuna familia wamenunua gari, mke wake hajui kuendesha. Unamuuliza kwa nini? Hey, aendesha gari hapa. Hey. Unamuuliza mkeo hana miguu? Anayo. Mikono? Anayo. Macho? Anayo. Kwa nini hajui? Hey. Alafu barabarani anasalimiana na wake za watu wanaendesha magari. Hey, mwenzangu mzima, mzima. Hasikii hata uchungu. Why mwenzangu hawezi kuendesha, naendesha peke yangu? No, umeondolewa kuwa sehemu ya mtu na wewe ni gari lingine. Kwa akiendesha gari hili, usubiri na wewe kuendeshwa gari lake la pili. Nimeanza kukasirika, ndio nafurahi. Yaani mimi sitaki watu wafurahie nje, nataka wakasirike. Yaani mahubiri yalete hasira. Unamkataje mtu upanga na kufurahia? Umenoa vizuri kweli? Amen. So kinachowapa stress wa mama wengi, hawaipati ile thamani ya ubinadamu kwa wenzao wanaoishi nao. Wanaishi kama vile wanaishi na watu ambao hawastahili hata kupewa heshima yote ya utu. Umewahi kumuona mwanaume anapiga mke wake? Unafikiri anampiga kwa sababu ana hasira? No. Kwa nini mama yake anamkasirisha apigi ngumi? Kwa nini dada yake anamkasirisha ampigi ngumi? Why kwa mke wake ngumi zinatoka, kwa mama yake hazitoki, kwa dada yake hazitoki, kwa mama wengine hazitoki, ila kwa mke wake pekee? Why? Kuna mahali waliandikishana kwamba ngumi zikikuwasha usizime kwangu? Ni kwa sababu anaamini hii ni mali yangu. Hamhesabu mwenzake kama binadamu mwenzake ambaye kama kuna jambo hawajaelewana wazungumze, wajadili, wafike mwisho, waombane msamaha. Hey, mtu anasema umechelewesha chakula, ngumi. Ulioa shefu, ulioa mpishi.
Hizi si ni shughuli ambazo zinafanyika hapo. Huyu akichelewa na wewe unaweza kufanya. Why huyu apigwe ngumi? Why wewe usipofanya majukumu yako kama umechelewa upigwi? Lakini huyu anapigwa kwa sababu ameondolewa kwenye utu, amewekwa kwenye vitu. Ndio maana mtu anapiga mke wake, mtu anatukana mke wake mbele ya watoto kabisa, ng'ombe wewe, wewe, mpaka tutoto tunasema mama ng'ombe. Sasa watoto wanashindwa kujiuliza, kwa hiyo ng'ombe ndio imetuzaa. Sasa kama ng'ombe imetuzaa, kwa hiyo sisi tutakuwa tundama. Lakini anasahau unapomtukana mke wako kumuita ng'ombe, na Biblia inasema nitakupa wa kufanana. Sasa kama hii ni ng'ombe iliyotangulia kwa ng'ombe, kitafuta ng'ombe mwenzake ni nani? Ndio maana nawaambia wamama, matusi mengine mnajipa stress bure. Amenitukana, ananiita ng'ombe. Huyu ni wa kufanana. Kama we ni ng'ombe, mwambie mume wangu, ya, we ni genius. Umekundua kwamba hapa ziko ng'ombe mbili, kuna ya kike na ya kiume. Sasa tuweke kibao pale nje ambacho kina direct, ukitaka kuziona ng'ombe zenye miguu miwili ziko hapo. Kwa sasa kwani unakasirika? Kwa sababu matusi mengine sio ya mtu, ni ya familia. Ndio maana nampenda sana Ayubu. Ayubu wakati mke wake amekosea, unamwona yule mwanaume alikwepa, akasema, my wife, you are talking like a foolish among a foolish woman. Kwa nini anasema you are talking like? Hivi kweli anasema unaongea kama. Hivi alikuwa anaongea kama? Si alikuwa mpumbavu kabisa. Anamwambia umemtukane Mungu ufe. Hii ni lugha ya mtu mwenye akili? Alikuwa mjinga. Lakini kwa nini Ayubu anasema unaongea kama mmoja wao wa wanawake wapumbavu? Yaani wewe sio mpumbavu, ila unaongea kama. Unajua kwa nini alikwepa? Angesema mpumbavu, aliyetangulia kuwa mpumbavu ni nani? Ni yeye aliyeoa mpumbavu kwa wapumbavu wawili waka. Sasa ili Ayubu asiwe mpumbavu, akajiondoa na mke wake akamuondoa. Akasema unaongea kama, you are talking like. Sio mpumbavu, ila unaongea kama. Angekuwa mume wako angesema unaongea kama, au angesema mpumbavu wa kwanza Arusha hii ni wewe. So kuna matusi mengine ni ya familia, hamna haja ya kukasirika. Ameniita ng'ombe, sawa, ni wa kufanana naye. Kwa kama ni ng'ombe, ng'ombe jike na yeye dume. Sasa kwa nini unachukua tusi na kola kwako peke yako? Akili. Amen. Haleluya. Kwa nini una So changamoto ya kwanza inayowapa wamama stress, wengi wameondolewa kwenye value, kwenye thamani, wamepelekwa chini kabisa. Wengine mpaka mama anatritiwa kama mtoto. Yaani vile watoto wanavyopata taarifa ndivyo na mke wake anavyopata taarifa. Kuna wakati hata watoto wanatangulia kupata taarifa kuliko mke wake. Yaani mke anaambiwa na watoto, baba naenda kununua TV, anasema hapana, anaenda, utashangaa. Alafu watoto mama anashangaa TV inaingia. Ya nani? Ya kwetu. Hey, kumbe watoto walikuwa sahihi. Kwa uliwaambia watoto mimi ulitaka nikwambie uchangie ngapi? Hey. Mama unanywea. Kwa hata watoto wakichezea TV, hey, TV ya baba yenu hiyo, hata wakuta. Maana we haumo. Hushirikishwi. Uko mle ndani kama limdoli la kuuzia nguo, halishirikishi chochote. Uliwahi kuona lindoli linahesabiwa hela kwamba hii gauni uliyokuwa umevaa tumeuza hizi, lenyewe linasubiri kuvalishwa tena.
Likiuza linavalishwa nyingine. Kuna wanawake wanaishi kwenye nyumba kama limdoli, hashirikishi chochote. Kwa nini? Ni kitu, sio mtu. Jamii inaona wanawake ni chini kabisa. Amen. Mnanielewa? Ndio maana nilitamani hii semina wa baba wawepo, hizi nyundo ziwaangukie, lakini mmechagua ziwalime wenyewe. Sawa, lakini kwa niaba ya wanaume wenzao wachache wako hapa. So changamoto ya kwanza inayowapa wamama stress ni kuishi kwenye jamii ambayo inawaona wanawake si watu, ni vitu. Amen. Ndio maana wamama, ukiona mume wako anakuheshimu, anakushirikisha mambo, kawaambie wazazi wako wapunguze hata mali, wamrudishie kidogo, kwamba niko mikono salama, naishi na mtu anayetambua thamani yangu. Hata kitaka kununua sindano ya uzi ananiuliza ninunue ndefu au fupi, tunajadiliana. Naishi na mwanaume ambaye hata akienda toilet ananiaga kwamba mke wangu ndio naenda choo. Oh, sawa. Naishi na mwanaume ambaye hakuna kitu anafanya bila kunishirikisha. Paka nguo akitaka kuvaa ananiuliza hii au hii. Vaa hii. Waambie wazazi wako warudishe ng'ombe kidogo, kwa sababu uko mikononi salama. Unajua kuna wanaume unaishi naye mpaka unasema hivi, tulimwambia ng'ombe 5, huyu zilipaswa ziwe 200 kwa mateso nitakayopitia hapa. Amen. Niliwahi kusema siku moja wakati nafundisha masomo ya ndoa, umewahi kuishi kwenye ndoa inakusumbua mpaka unachukia pastor aliyefunga ndoa? Unahisi kama hakuwa na upako, hakuwa na macho ya kiroho, alipaswa aone kiroho aseme hapana, usifunge na huyu ni jini. Mpaka unachukia pastor, mpaka unachukia keki. Unasema kwa mateso haya tulipaswa kula ugali. Tukate ugali kabisa, tena ule mgumu wa Kisukuma. Lakini sasa ukujua. Amen. Hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo inawapa wamama stress, mnanielewa? Lakini ya pili, wamama wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na matarajio makubwa. Alafu wanawake ndio viumbe ambao akipenda habakizi, anaingia mzima mzima na viatu vyake na sendo zake na mawigi yake na nini yake, anaingia mzima mzima kwenye moyo wa mtu chwa. Hivi mnaingia wazima wazima, mnatujua wanaume kweli au mmepewa taarifa tu? Hey, wamama, wanaume lazima niseme ukweli. Hawa viumbe wanajua kupenda. Wamama, ndio maana apostle, unaweza ukanibishia, lakini ngoja nikushinde kwa maandiko. Biblia inasema kila mmoja alipewa kitu ambacho ni msalaba kwake. Wamama walipewa kutii, kwa sababu kutii ni tatizo. Mwanamke kama huna material, ndio maana neno kutii linaendana na material. Kutii material. Kama mwanaume huna material, hivi viumbe kukutii wakati huna material, yani wao kukutii kuna kamilishwa na tirio. Ukiwa surrounded na material, hivi viumbe ndio vinakutii. Kama huna chochote, hivi viumbe sahau kutii. Kwa sababu raha ya mwanamke ni kuzungukwa na material.
Mwanamke raha yake ni material. Ndio maana kuna vitu vingine ananunua hata havitumii, lakini avione viko hapo kwamba hivyo navyo ni vyangu. Apostle, ngoja nikwambie, ndio maana wanawake wote mnaona, si leo mmeona walivyowaka, walivyopendeza, mmetoka mmependeza sana. Lakini kwa taarifa yako Apostle, katika wanawake wote hao hakuna mwenye nguo. Hakuna mwenye nguo. Wote hawana nguo. Hawana. Wamama wenye nguo nyingi nyosha mikono. Hawana. Yaani hii nguo waliovaa, si unamuona mama Apostle, si umeona hapo mchungaji nani? Si umeona walivyopendeza? Wanatamani hizo nguo msizione ndani ya miezi 6. Wapate material mengine kesho. Kesho wakisikia kuna sherehe nyingine, asitoke na hizi. Hizi hazimo kwenye hesabu. Hazimo. Ndio maana kuna wakati mke wangu anaamuka, unajua wenzetu ni mwanamke ndio kiumbe ambacho hakitaki kuteseka peke yake, hakitaki kufurahi peke yake. Akiteseka atakushirikisha mteseke wote, akifurahi atakufurahisha mfurahi wote. Yaani mwanamke sio independent, sio mtu ambaye ni selfish. Akifurahi mtafurahi wote, akikasirika mtakasirika wote. Akikosa usingizi anakukosesha na wewe. Yaani akiona usiku hana usingizi, alafu anakuona wewe huko hapa, anaanza kuona wivu. Yaani mimi niko, unasikia we. Unajua nini? Unakoroma. Unasema nimekoroma saa ngapi? Umekoroma. Sasa kwani unajijua we ukikoroma? Unakoroma. Ulale vizuri. Unaamuka. Oh. Haya, tuachane na hayo. Kwa hiyo kesho utaamka saa ngapi? Kwa hiyo yule mtoto unajua masomo yake ameshuka siku hizi. Kile kiwanja tunabidi tupeleke mchanga na mawe. Alafu yule mama yule nani hatujamsalimia. Unajiuliza, ulikuwa unaniamsha kusema haya au nilikuwa na koroma? Hawezi kuvumilia wewe umelala afu yeye yuko macho. Hawezi. Ndio maana wanaume tunawawahi. Unamwacha sebuleni unakimbia. Anasema mimi utanikuta unatangulia. Angalau ukachukuepo kidogo. Kwa sababu akirudi kuja kulala ni kuamshwa. Alafu unaanza kumwombea Mungu alale huyu. Mungu alale. Mpe usingizi na mimi nilale. Ukiona ako unasema asante Yesu. Sasa na mimi natafuta wa kwangu. Una Google na kusearch usingizi yeye hajapata. Sasa kuna wakati mke wangu anaamka usingizi umeisha. Hey, unakoroma. Hey, umekoroma unabisha nini? Unaamka. Alafu anaanza story. Katika wake za watumishi mimi ndio sina nguo. Una nguo? Namwambia mama, hivi una usingizi au unasema hapana niko sawa? Haya manguo yote haya yote maboksi mpaka nashindwa kupita, zote za kwako. Anasema kuna nini humo? Kuna nini humo? Hizo zote anasema ziko wapi? Ziko wapi? Kwa sababu nguo ya mwanamke ni ile iliyo kwa fundi au iko dukani. Aliiona ile ndio nguo yake. Hizi za nyumbani zime expire. Ni watu wanataka kuzungukwa na material. Ndio maana mama usipokaa sawa anaweza kurudi nyumbani na mboga saba. Ameleta kitimoto, nyama ya nguruwe, ameleta ya mbuzi, ameleta ya ng'ombe, samaki sato, ameleta mboga za majani. Unamuuliza zote sasa, hey, hii nimeona ina bei nzuri. Hii nyingine ni wale samaki wakubwa. Hii nyingine bei hii nyingine. Mama, kwani tunakufa leo? Si tungekula vingine kesho? Tutaweka kwenye friji. Na freezer mbona kama hatuna? Tutaweka kwenye maji. Alijikuta tu amenunua. Mwanamke na material. Ndio maana nawaambia vijana wa kiume, tafuta hela, uzunguke na material, utabeba tu dada tuzuri, na ukisema umefunuliwa na mafunuo yatakubalika.
Sasa umefunuliwa, huna material. Utaendelea kuwaita shemeji wa mabinti wazuri. Amen. Usiseme mchungaji niombee, nafikiri mimi kuna mikosi ya babu. Yaani kila mwanamke nayemtaka nakataa, nafikiri na mikosi ya babu. Babu yako alioa 7. Sasa una mikosi ije ya babu mwenye wanawake 7, alafu akuzuie wewe kuoa mmoja. Acha wazee wapumzike walikokufa. Tafuta material. Sasa mwanamke kukutii kama huna material. Kijana mmoja niambia, mchungaji niombe nini? Mke wangu ananidharau. Yaani kwa kweli sijui nikupe namba yake umuonye. Hawana niheshimu. Nikamwambia unafanya kazi gani? Ah, sina kazi yoyote kwa sasa. Unakaa tu nyumbani. Anayelipa renti nani? Yeye. Anayenunua chakula? Yeye. Anayesomesha watoto? Yeye. Kwa hiyo wewe uko tu na kazi moja tu. Unajua shida watu wa Arusha akili nyingi. Mnajifanya mnaelewa hata kitu ambacho mhubiri hajasema. Yaani nasema ana kazi moja tu ya kunywa chai asubuhi. Sasa mnabisha nyie ndio wahubiri. Na wavivu wasio na kazi wanakunywa chai, wanakunywa sana. Afadhali na mimi nikanywe chai. Barikiwe mama, mkiwepo watano hapa. Nimepata mafuta ya kunisogeza mpaka Dodoma. Zingine zinakuja. Hey, barikiwe. Hey, tena nyingi hizi. Hey. Sipewagi hela mimi na wanaume. Inakuwaje? Hey, barikiwa apostle. Hey. Hey, umeitendea haki suti hiyo. Unajua hizi suti Tanzania sidhani kama zinazidi 3. Amen. Nikamwambia yani wewe huna kazi yoyote. Unataka mke wako akutii. Nikamwambia kijana wangu nisikudanganye. Hakuna mtu anaheshimu maiti. Nikamwambia dead body inasubiri kuagwa siku ya mazishi. Ndio watu wanaenda pale. Siku zingine zote wameona itabana nafasi nyumbani, peleka mochwari. Mke wako kuheshimu, huna shughuli yote, kila kitu anafanya yeye. Analipa renti, wewe unakoroma. Unaanzaje kukoroma kwenye nyumba aliyolipa mwanamke? Tumbo linachafuka, unaachia kwenye nyumba ambayo yani inamaanisha ile kichefuchefu nani? Kwenye nyumba ambayo amelipa mwanamke, hujishughulishi. Nikamwambia katafute kazi. Hawa watu hawajawahi kumtii bila material. Materials. Ndivyo walivyo hawa. Wamama. So wamama wengi kinachowatesa, waliingia kwenye mahusiano na matumaini makubwa. Nimesema hawa viumbe wanajua kupenda, wanatupenda sana sana. Nakumbuka mke wangu wakati wa uchumba, tulikuwa wakati mwingine tunakuwa kama vichaa hivi. Yaani nimeenda kusalimia kwao, ananisindikiza mpaka naona amefika mbali. Akirudi peke yake labda atakutana na namsindikiza tena. Namrudisha mpaka karibu na kwao. Sasa mbona umenifikisha tena huku? Ni kama sijakusindikiza. Ananisindikiza. Na wakipenda hata mapungufu yako hayaonekani. Mimi kwetu ni milimani na magari hayafiki. Kwao ni bondeni mjini kidogo, lakini akapenda mpaka milima ikafutika. Na kwa nini? Nilimpa future. Unajua hakuna kitu mwanamke anahofia kama future ya maisha yake. Mwanamke anaweza kumkubali mtu ambaye hana kitu ikiwa amemwahidi future njema. Wanawake, anaweza mwanamke akaondoka kwa mume, hajapiga, hajafanya nini, unamuuliza why, anasema sioni future. Sioni future na yeye.
Wamama ni waoga wa future. Ndio maana nawaambiaga wanaume tukiwa kwenye semina za wanaume, wapigeni swaga hawa, wapigeni maneno matamu matamu. Yaani hata mkipita mahali gari likipita, umwambie nitakalonunua hilo, mbona sio gari hata kidogo. Paka anafiri anatembea kwenye gari kubwa kabla ndo nasikia hata ukipita na kigari anakwambia moyoni, nenda, mme wangu ataleta kitu. Wamama wanajali future. Yaani hata mama mwenye nyumba akimsumbua anamwambia huyu mama ananisumbua na kijumba hiki. We tukijenga ya kwetu chumba chetu kitakuwa juu, kitakuwa juu. Alafu cha watoto kingine chini, kingine juu. Unakuta mama anakuangalia. Anaona kabisa kama ameiona hiyo nyumba. Anahisi kabisa unamtengenezea future. Yaani unashindwa kumtengenezea mtu future. Ubarikiwe sana. Utamuua kabla ya wakati. Amen. Mnanisikia? Sasa hawa wenzetu wanatupenda sana, wanaingia chwa kwenye mioyo yetu. Na bahati mbaya ambacho kinawapa stress, yule mtu aliyempa asilimia anaanza kumpiga matukio. Maana wakati mwingine wanaume tuna matukio, mwanamke anapigwa tukio anachanganyikiwa. Msione wengine bado wako kwenye ndoa zao, msifikiri wapo kwa sababu ya upendo. Hapana. Wanaume ni wajanja sana. Akiona kichwa ngumu anaweka bodyguards. Anamzalisha tutoto hatuna miaka, aka fyu, akajamaliza kunyonya fyu, kingine kanyonya fyu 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 fyu. Mwisho tutoto tunapangana hapo. Hata akajulikani ka kwanza ni kapi, ka pili ni kapi. Unahesabu meno, ukiona meno mengi huyo ndo wa kwanza. Tutoto tu. Hebu niambie mama, hicho kijiji utaenda wapi? Hata kikupiga tukio utaenda wapi? Unasema nikiondoka hiki kijiji hiki nakipeleka wapi? Na wazazi kule walishanipiga bei, walishakula mali za huyu kiumbe. Unajaribu kwenda kusalimia, wanasema utarudi lini? Nitaka nikae mwezi kidogo. Ukae mwezi mkimtoa mtu we Jumatatu urudi. Ndio maana hapo mnaona sasa hivi masingo mother wanaongezeka kila siku. Why? Wanapigwa matukio hawana kwa kwenda. Yaani yule mtu aliyempa thamani, yule mtu ambaye sio ya kwangu, ni shida. Unapigwa matukio hapo nyumbani, huna kwa kwenda. Aka kamama kanakosaje stress? Ulimwamini mtu 100%, amekuangusha asilimia zero minus, na huna kwa kwenda tena. Usiombe ukapigwa tukio na mtu mko naye kanisani. Watu wanajua huyu hawa ni watu wameokoka, ni watu wa kanisa, amekupiga tukio. Unajiuliza, nikisema nimeaibisha kanisa, nimemwaibisha na huyu shetani na nusu. Kona koma. Ndio maana kuna mama anaweza kuwa kanisani, shangilia, anapiga miguu yake. Ni kama anasema miguu uliyenileta kwa hiki kiumbe.
Piga vigelegele, baadaye mama yuko kwenye stress kali, matukio. Mtu aliyempa 100% amempiga tukio. Hebu angalia karibu mwanamke uliye karibu naye, angalia body language. Kama ni wale waliopigwa tukio, utaiona tu macho yake, huyu alikutana na tukio. Mwangalie jirani yako huyo mama mwanamke, angalia macho yake yanaonyesha yuko salama au alikutana na tukio. Hebu mpe tu pole ya upendo, mwambie pole. 10,000 anapata 30, kwa sababu anajua wamama wana jicho la tai, wanaona. Anaomba pesa ya nyama, lakini atakapokwenda hata iona nyama tu, ataona na avocado, parachichi, ataona na ndizi za kuiva, ataona na mume wangu anapenda maembe, anachukua. Mume wangu anapenda maziwa yako nani, anachukua. Mume wangu anapenda hey. Ulifikia narudi na kamfuko, amerudi na furushi. Unajiuliza, mbona ulisema sasa? Niliona na hiki, niliona na hiki. Wana jicho la tai. Mwanamke akiomba 20,000 mpe 40, kwa sababu jicho la tai litaona tofauti. Mke wangu huwa ananiulizaga, nimekwambia nitumie 100,000, umetuma 200,000. Naambia nakujua, nakujua jicho lako ni la tai. Ndio maana pia ukitaka nyumba yako ibadilike, kama na kamama kana akili, kachiage hela, katabadilisha familia. Mimi kuna wakati narudi nakuta nyumba imebadilika. Siku moja ndio walifanya surprise, kitanda kipya, neti mpya, mablanketi mapya, mimi nimebaki tu hey, hey. Sasa kama mama kanya akili kama haka kenye jicho la tai, unakosaje kukachia hela? Shida wakati mwingine pia kuna tumama tunatukatisha tamaa. Unakapa pesa za nyama, kamekuja na dagaa. Unakauliza, hii si nyama? Nasema pana, na dagaa inaimarisha mifupa, ina madini. Kasha kasha. Hey. Mwisho namuuliza tu mama, shopping nafanya mwenyewe. Nitakula dagaa mpaka nikipita njiani watu wafikiri nimetoka Mwanza. Kuna tu mama unakapa budget, akana macho ya tai ya kuona vitu vya familia, ya kuona vitu vyake tu. Wamama mna macho gani? Sasa mama anakuwa kama mwanaume safi, kana mwachia hela, kana nini. Ndio maana akiondoka nyumbani anaondoka kwa mbwembwe, kwa heri, mkiniona nakuja kuwasalimia. Anafikiria anaondoka na huyu aliye kichwani, anaenda kukutana na kiumbe kingine kabisa ambacho wale wanaofuatia mitandaoni hatukikiomba hela. Umewahi kuona wanaume ambao hatukimwomba hela, unafafanua kama unatoa bajeti kwenye bunge. Naomba hela ya matumizi ngapi? 20,000 ya nini? Nataka nikanunue mboga na nini? Na nyanya na nini? Na nini? Yaani mpaka nyanya nauliza, nyanya ina gani?
Mshumaa au nani? Nani vitunguu vikubwa au vile vya nani? Unajiuliza hiki kiumbe. Unasikia kabisa mwana anasema nataka kujua, nataka kujua. Hela yangu haitokagi bure hapa. Nataka kujua. Nataka kujua. Mpaka unajiuliza hivi huyu ndio yule alikuwa kichwani? Huyu nimebadilishiwa. Hiki ni kingine kabisa. Mama unaishi na yule. Nyie ambao mume wako yuko hapa, itika tu kinafiki, sema lakini moyoni useme mchungaji anajua Mungu na Roho Mtakatifu. Amen. Matukio yanawapa stress wa mama. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba mama, matukio mengine usijipe stress. Kwa sababu stress hazitakusaidia, zitakuumiza, zitazalisha magonjwa ndani yako, utakufa upoteze hao watoto wakose mama wa kuwalea. Kuna wakati mwingine nawaambiaga watu, kuna kitabu nimeandika namna ya kuovercome stress, namna ya kuondoa msongo wa mawazo. Kwenye kile kitabu nimesema sometime kubali tukio. Amen. Kubali nini? Tukio limetokea, siwezi kulibadilisha na lisinitese. Unaanza kutengeneza mawazo ya kujifariji. Mimi sio wa kwanza. Hawa viumbe wameumiza wengi. Kama alifikia ataniumiza mimi nakufa, hafi mtu hapa. Hey, unateseka na mtu. Sasa watoto wapo, kuna vitu ningeongea. Tutakuja tufanye semina ya ndoa. Mtakuwa tayari? Semina ya ndoa. Na rafiki yangu atakuwepo. Wangapi wanasema semina ya ndoa? Hii zipigwe nyundo. Kwa sababu kuna watu wanaishi na mapepo, sio watu. Kabisa. Unakana kama mtu kana kusumbua. Hey. Sasa mimi nimeona nikaacha. Hata ukikaacha unaenda wapi? Kwa sababu wengine ni wasichana. Mmoja nilimwambia we ni binti. Hata ukiondoka ukasema huyu kwa kweli mchungaji ameniumiza moyo, amenicheat, mimi naamua kuachana naye, bora niwe free. Utakuwa utajiunga sasa na masista wa Catholic kuhudumia meza ya Bwana na mikate, kwamba mimi sihitaji tena. Mwili wako umeshazoea kucheza hapo shamli ya beti. Unafika utakaa ukisikia filimbi au utatamani kwenda shamli ya beti? Si utaenda kucheza. Sasa umekataa hii timu, utaikuta timu nyingine. Nikamwambia kwa jinsi ulivyo hautampata mwanaume bikira. Utamwata chita, utaenda kwa chitesti. Yaani unamwacha msaliti, unaenda kwa msaliti zaidi. Kwa sababu huwezi, huyo utakayempata na yeye alipiga tukio wakamwacha, ndo anakukuta wewe. Si bora ukae na pepo unalolijua. Hey, mchungaji, lakini inauma. Inauma. Ndio. Wewe wakati wachungaji wanakuuliza yale maneno, utakuwa tayari. Unajua wachungaji ni wajanja sana, wanatumia technical. Utasikia utakuwa tayari katika shida na raha. Ukweli hili neno raha wameliweka tu kusindikiza hili la kwanza. Walitaka kusema utakuwa tayari katika shida. Sasa ukaona utashituka, ndo akasema katika shida na raha. Lakini lile raha linasindikiza shida. Raha ndo angekuwa anakupa kiapo. Kuna mtu anapewa kiapo. Ndio maana nawaambiaga watu, ukipika wali kuku umepika vizuri, hatuombagi maombi marefu. Tunasema Mungu asante kwa chakula, unakula. Kwa sababu hiki chakula kihitaji kukemea sana.
Kuna vyakula vya kukemea ambavyo vitaleta shida kwa shingo. Nosa Baba bariki, weka uterezi hapa, vitereze. Baba saidia, sijui na nini, kemea kabisa. Unakula chakula unachokipenda. Baba asante. Amen. Hasa kama ndoa ingekuwa Baba asante, ndio wangekupa kiapo. Ukiona kitu chochote wanakupa kiapo, kina shughuli mbele. Wai wakuuliza utakuwa tayari? Kwani kilichokuleta kanisani si ni utayari? Sasa kwa nini wanasema utakuwa tayari wakati umefika kanisani? Wanajua unaenda kuteseka. Hata wale wanaoshangilia wamevaa sare, wanashangilia huku wanasema nenda kaisome namba. Mambo yakaanza kukusumbua, wanasema tulijua. Mbona mlishona sare? Reception siku zote hoteli panakuwa pazuri. Nenda vyumbani ndio utaona shughuli yake. Halo? Hivi mnamuelewa Mgogo kweli? Au nakupotezea muda? Unajua mimi nawaambia watu, ukiona huelewi ninachosema, nyenyuka, kaandae matembele yako huko nyumbani, kuliko kukaa hapa nikupotezee muda. Lakini ukiona nakusaidia kufungua kichwa chako kisife kwa stress. Unajua yote haya mimi nashughulika nayo, usife na stress. Una miaka mingi ya kuishi. Amen. Una miaka mingi ya kuishi, kwa sababu ungekuwa mtu wa kufa. Umekosa mara ngapi na ajali? Umekosa mara ngapi na boda boda? Umeumwa mpaka magonjwa mengine ulikunywa Panadol tu ukapona. Unafikiri ulipona kwa sababu ya Panadol? Mungu amekuweka na maisha marefu. Ndio. Kuna wengine hata nyumba mnazokaa, nyumba ya pili ya tatu, mnaishi na mchawi. Ameua watu. Unafikiri nyama yako haina chumvi? Mungu amekuzingira, amekufunika. Anatamani, lakini shetani nani, Yesu anamwambia wewe wewe, usiguse hapo. Huyu ana miaka mingi. Kuna watu Mungu ametupa miaka mingi ya kuishi na tutaifikia. Lakini hiyo miaka usifikiri utaifika kirahisi. Limusaraba. Kama limume lako ndio limusaraba, utalibeba mpaka Golgotha. Hakuna cha Simoni Mkirene. Hello. Na hata ukituomba sisi tukusaidie, tutakusaidia mbao za msalaba, hatutakusaidia msalaba. Unajua kwenye msalaba kuna vitu viwili, kuna mbao na msalaba. Yule Simoni Mkirene alimsaidia Yesu mbao, miti ya msalaba. Msalaba ulibaki na Yesu. Msalaba ni mateso, sio mti. So mateso yatabaki na wewe. Ndio maana nawaambiaga watu, hatukifiwa sisi tutakuja kukusaidia mbao. Tutaimba hapo, tukimaliza kazi tutapokea hata. Uko hapo unalia, ambia jipe moyo, wote tuko kwenye foleni, tutaondoka. Tunakutia moyo. Tukikuletea chakula, chakula hakishuki. Oh, hakishuki. Umebeba mateso. Si tumebeba muti. Tuletee wenye muti, sisi kitashuka. Tutakula chakula cha wewe mfiwa, tutakunywa na soda zako, tutakusaidia, maana sisi zinashuka. Amen. Nikirudi siku moja nitafundisha habari ya kuishi na msalaba. Jinsi ya kuishi na msalaba. Kwamba usitegemee kuna siku tutasaidia msalaba wako. Yesu alichatusaidia. Kila mtu ajikane, abebe msalaba wake mwenyewe. Amen. Ajikane, abebe nini? Sio msalaba wetu, msalaba wako. Mwambie jirani yako, msalaba wako beba, usinisumbue. Na mimi napambana na wa kwangu. Hasa nimesikia watu mahali mtu anasema mimi nahama. Unahama kwenda wapi? Hii kanisa sioni kama wana upendo. Wamekosea nini? Yaani nimeumwa hawajaja, nimefiwa hawana nini? Wakati tunakuja hapa tunakuombea habari za Yesu, tuliweka condition. Tulikwambia unampokea Yesu, tutakuletea ukifaa, tutafanya hivi ukinini, ukifa ukiumwa. Kuna mahali tuliongea na wewe. Tulisema mpokea Yesu na ulimpokea. Sasa sisi umetukuta wapi?
Nimeumwa hawajaja kuniona. Yesu hakuwepo? Alikuwepo. Sasa sisi unajuaje sisi hatujafika na sisi hatukuwa na matatizo? Kila mtu na msalaba wake. Amen. Hiyo ya ngapi? Ya pili, kwamba wamama waliingia kwenye mahusiano kwa kupenda sana na kujitoa kwa moyo wote, wakakutana na watu ambao wanawapiga matukio kila siku. Stress, msongo wa mawazo, unajiuliza. Kuna wakati unakaa mpaka watoto wanakushitua, mama. Kuna wakati katoto hata kukaambia leta chumvi, unapiga na kofi juu, pa, kaleta chumvi. Mtoto, nimekosa nini? Hey, leta kichwa kama baba yako. Ndo anagundua tatizo hapa ni baba. Maana anaposema kichwa kama baba sio kufanana, akili. Shida sana. Hey, ya tatu, hata nikimalizia hiyo, kwani hizo zingine nne hatukuandikishana polisi. Ya tatu hii ngoja niwasaidie wamama. Ngoja niwasaidie wamama. Hii inawapa stress sana. Unajua wamama wale ambao, hasa wale ambao wako kwenye ndoa na wale mnaotarajia kuingia. Maana walio ndani wanatafuta madirisha ya kutokea, walio nje wanaomba usiku na baba nipe, baba nipe, atakupa tu, lakini ujiandae. Ya tatu ni uchungu ambao wamama wanapata. Unajua wamama wengi wanaamini mali za mume wake ni za kwake, atatumia yeye na mume wake. Ngoja niwaambie ukweli, hata kama utawauma. Ukiolewa na mwanaume mwenye hela, umeolewa na bahari ya Hindi. Hauta control samaki walioko baharini kwamba utakula peke yako. Ukizuia Dar watavua Mtwara, ukizuia Mtwara Tanga wanaondoka nao. Kikubwa welizika kwamba samaki zako unashiba, hizo zingine wacha wengine wale. Kuna wamama nakasirika akisikia mume wake anasaidia ndugu zake, anasaidia ndugu zake, anasaidia. Sasa hii ndio wamemfanya mume wangu kama mbunge, wamemfanya mume wangu ndio benki yao, wamefanya. Mama, unajipa mateso ya bure. Kama umeolewa na mtu mwenye hela kwenye familia, huyo sio wa kwako peke yako. Hiyo ni bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi ipe jina la ukoo wa mume wako. Samaki za mumeo hutakula peke yako. Najua mnakasirika navyoongea. Wamama mnanisikia? Mali za mume wako kama nazo. Unajua, ngoja niwaambie, kwenye ukoo Mungu anainuaga mtu ambaye anakuwa msaada wa ukoo mzima. Sasa wewe umebahatika kuolewa na huyo nguzo ya ukoo. Bahati yake ni moja. Wakati wengine wanakula huko, wewe ndo uko hapo kwenye nguzo. Wewe ndio mlaji wa kwanza. Lakini kufikiri mali za mume wako utakula wewe peke yako na yeye, utajiumiza na kujiletea stress. Tena shetani akijua mama unaumia, kila wakiomba anakupa taarifa. Hawatapiga simu kama we haupo. Ukiwepo tu ndio wanampigia mmeo. Kuna nini? Nimelima lile shamba. Sasa sina mbegu, sina mbolea. Nikasema, hey, kwa nini niteseke? Kwa hiyo ndio nikasema nimpigie kaka anitumie ya mbegu na mbolea. Utume kwa namba hii, Usisahau na ya kutolea. Mama uko hapo unaumia. Kwa hiyo wanafikiri wewe ndio una hela za bure tu, una hela zimekaa zina kazi. Kwa hiyo we mama uliolewa na benki, foleni ya wataka hela isikusumbue. Uliolewa na benki, watu watapanga foleni hapo. Ila mimi nakushauri, ukiona hiyo inakupa stress, omba ombi moja na Mungu atakujibu. Baba, pesa ulizompa mume wangu ziondoe zote, awe masikini, awe masikini na sisi.